Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili linalohusiana na kuhifadhi ulimi, tukiwa na mkarara huu unaoitwa hifdhul lisani. Ikiwa unao mkarara huu, basi kwa leo tunaondokea ukurasa namba 10, na tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili faida iwe ni kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya akhi, ewe ndugu yangu, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, mtu aliyekuwa anaamini kwa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, yani anaamini kwamba Mungu yupo na anamuona, na kwa kila anachokifanya basi kinaandikwa. Lakini pia anaamini siku ya mwisho kwamba kutakuwa kuna hesabu, kisha kuna kulipwa, ima peponi ima motoni. Falyakul khaira, aseme maneno ya kheri, kwa maana aseme yale maneno ambayo humpatisha mtu thawabu ambayo yameghilibu kheri yake. Na kama atakuwa hana la kusema lililokuwa la kheri, au liyasmut, au anyamaze kimya. Maneno haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo kwetu sisi ni mwongozo kwa usalama wetu wenyewe, ikizingatiwa kwamba ulimi ndiye kiungo mama kwa upande wa madhambi, kwa kumuingizia dhambi mtu, na ndiyo sababu ya wengi watakaoingia motoni watakuwa wamesababishwa na ulimi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, mtu aliyekuwa anaamini kwa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyakul khaira, aseme maneno ya kheri, asitukane, asiimbe nyimbo tu, kwa kuwa maneno yanatoka kwenye mdomo wake, asiyapize, asimtusi mwenzake, na kila yale madhambi ambayo hufanywa na ulimi basi ayaache, na mbadala wake aseme maneno ya kheri, au liyasmut, au anyamaze kimya. Ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukataza sisi kusema ovyo, kwa kuwa unao ulimi, tena we ujisemee tu, kujichekesha chekesha kama mwendawazimu. Ye mahali hata sipa kucheka, yeye ndo anaweza kucheka. Falyakul khaira, aseme maneno ya kheri, au liyasmut, au anyamaze kimya.
Kwa sababu wasukutu salama, kunyamaza kuna usalama kwa mtu. Na ndiyo tukaona kwenye darasa lililopita kwamba Ibn Abbas alikuwa akiashiria kwenye ulimi wake na huku akisema ya lisanu kul khairan taghnam, ewe ulimi we, sema maneno ya kheri utapata faida. Waskuta an sharrin taslam, na nyamaza kutokana na kuyasema yale ya shari utasalimika. Sasa fabidhalika, kwa ajili hiyo, ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, hirsul mar'i, apupie mtu. Hirsul mar'i, apupie mtu. Hiyo ni masdaru annaib an fi'li al-amri. Hirsul mar'i, apupie mtu, ala an yahfadha lisanahu, juu ya kuhifadhi ulimi wake. Waliyakuna mutadhakkiran, na awe ni mwenye kukumbuka, lima yakulu, kwa yale anayoyasema, asisahau nini anakisema. Hadhiran, tena mwenye kuchukua tahadhari. Muhadhiran lighairihi, tena awe ni mwenye kumtahadharisha mwenzake. Hadha alladhi yahfadhu Allahu biha hasanatihi, hadha alladhi yahfadhu Allahu biha hasanatihi wa yukaffiru Allahu sayiatihi. Kwa haya ndiyo ambayo atahifadhi Mwenyezi Mungu kwa hayo mema ya mtu. Wa yukaffiru Allahu sayiatihi, na atafuta Mwenyezi Mungu mabaya yake. Waliyakuna mutadhakkiran lima yakulu, na awe mtu anayakumbuka anayoyasema, asijisemee tu. Hadhiran, tena awe ni mwenye hadhari. Muhadhiran lighairihi, awe ni mwenye kumtahadharisha mwenzake kutokana na kuutumia ulimi wake vibaya. Hadha alladhi yahfadhu Allahu biha hasanatihi, kwa haya ndiyo ambayo atahifadhi Mwenyezi Mungu kwayo mema yake, kwa sababu kauhifadhi ulimi. Kabla hajasema kakumbuka na kuzingatia nini anataka kusema. Wa yukaffiru Allahu sayiatihi, na hufuta Mwenyezi Mungu makosa yake. Ya ayuha nnas, wenyi watu, kullukum ra'in, kila mmoja kati yenu nyinyi ni mchunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja kati yenu atauliziwa uchunga wake. Na usije ukadhani kwamba uchunga ni mke na watoto tu au raia unaoongoza kama wewe ni kiongozi wa juu, bali hata viungo vyako wewe ni mchunga. Kwa hivyo, kwa sababu utakwenda kuuliziwa na viungo vitatoa ushahidi. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Siku ya Kiyama ni siku ambayo ndimi zitatoa ushahidi nini zimesema, ulimi utatoa ushahidi, lakini na mikono na miguu nayo itatoa ushahidi kwa kile ilichokifanya. Mikono imefanya nini? Miguu imeendea wapi? Ya ayuha nnasu, wenyi watu, kullukum ra'in, kila mmoja kati yenu nyinyi ni mchunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja kati yenu nyinyi atauliziwa kuhusiana na uchunga wake kauchungaje. Na uchunga unaokusudiwa hapa ni viungo vyako, ikiwemo kiungo mama, ulimi. Kwa hiyo amsiki lisanaka, uzuie ulimi wako, khasatan, hasa hasa, fi baitika, Unapokuwepo ndani ya nyumba yako, lialla yasma'anna minka auladuka, ili wasije wakasikia kutoka kwako watoto wako, shay'an, kitu, min ibarati nabiyati, katika ibara chafu, min ibarati nabiyati, kwa ibara mbaya, alkadhirati, chafu, yani ibara za maudhi ndo nabia. Min ibarati nabiyati, kwa ibara za maudhi, alkadhirati, chafu, hazifai kusema wewe, na pengine watoto wakawa wamesikia neno lile. Wayakhruja ba'dhu auladika, na wakaja wakatoka baadhi ya watoto wako. Wauraddida kalimatin, na wakawa wanayarejea maneno, la yafqahu maanaha, ambayo hawayafahamu maana yake. Wakawa wako nje huko, vitoto vidogo vikawa vinakariri neno alilolisikia kutoka kwa babake au mama yake kupitia ulimi, ni neno chafu, kalisema mbele ya watoto, pengine kutukana. Wako wanawake wengine kazi yao ni kutukana tu, akikerwa na mtoto anamtukana, anamnanga. Lakini na akina baba wengine wako hivyo hivyo. Sasa mtoto akili yake iko kama sumaku, utaona kama hana habari hivi, anacheza huku na huku, lakini kama umemtukana mtu mle nyumbani, kama ni mzee, basi na yeye akija akikerwa hana neno jingine isipokuwa ni matusi. Na matusi mengi watoto huwa wanayapata nyumbani. Kimsikia mtoto anatukana tukana, yule wa mwanzo yule, huwa taaluma ile kaipata nyumbani. Kwa hiyo akikerwa anamtukana mwenzake, na mwenzake anapokea taaluma kutoka kwake, na mwingine naye akija akikerwa anamtukana mwenzake au anamtolea maneno mabaya. Tumefahamiana eh? Watoto hurithishana kwa sababu innal karina bilmukarana yaktadi, innal karina bilmukarini yaktadi, elimu yani rafiki kwa rafiki mwenzake hufuatana zile tabia. Ayuha nnasu, enyi watu, ya ayuha nnasu, enyi watu, kullukum ra'in, kila mmoja kati yenu nyinyi ni mchunga. Wa kullukum, na kila mmoja kati yenu nyinyi, mas'ulun, ataulizwa, an raiyatihi, kuhusiana na uchunga wake. Viungo vyako hivyo unavichunga, utakwenda uliziwa kimoja kimoja hivyo, umevifanyia haki gani? Huja vidhulumu kukuviachilia kufanya maasi. Kwa hiyo amsiki lisanaka, zuia ulimi wako, khasatan, hasa hasa, fi baitika, unapokuwepo ndani ya nyumba yako. Umetukana, umesema neno baya, mtoto akachukua kama ni sehemu ya taaluma, naye akawa analifanyia kazi, umetelekeza uchunga wako. Kwanza wale watoto, lakini pia itakuwa umetelekeza uchunga wako, ulimi hukuweza kuhifadhi. Kwa hiyo amsiki lisanaka, zuia ulimi wako, khasatan, hasa hasa, fi baitika, ndani ya nyumba yako, lialla yasma'anna minka auladuka, ili wasije wakasikia kutoka kwako watoto wako, shay'an, kitu, min ibarati nabiyati, katika ibara za maudhi, alkadhirati, chafu, kwamba ukikireka tena unamnanga mtoto, tizama vile mbichwa kama nini. Watu wengi hivi ndivyo walivyo, hasa kina mama. Akikereka anamtukana mtoto wake. Unaweza ukasikia matusi ya mwanamke aliye kandoni kwa mji au aliye mji mwingine, Anamtukana mtoto kwa ujazo wa mdomo. Sisi tulipokuwa dogo kulikuwa kuna watu wanatukana mji wa pili, basi unasikia huku. Lakini mwanamke huyu ukimwambia soma alhamdu haijui, lakini hodari kwa matusi. Wayakhruja baadhu auladika, na wakaja wakatoka baadhi watoto wako. Wayuraddida kalimatin, na wakawa wanayarejea yale maneno, la yafqahu maanaha, ambayo hafahamu kabisa maana yake yule mtoto. Walakin sami'aha min abihi, lakini kumbe neno lile kalisikia kwa nani? Babake. Pengine kalisikia kwa babake, anaambiwa mamake, ndiko alikolizingatia na akawa analisema sema huko nje. Waawidhum, wazoeshe hao watoto, wewe ni mchunga kupitia ulimi. Licha ya vile viungo vyako unavyovichunga, lakini na wale watoto unawachunga. Kwa hiyo uwe na tahadhari kupitia ulimi wako. Waawidhum, na wazoeshe hao, an yabtaidu fil baiti anisabbi, wajiweke mbali mle nyumbani kutokana na kutukana. Kutokana hii sabi ni kumtolea mwenzake maneno mabaya, hasa wanapokula. Mara watoto wanaweza kunangana, kukemeana. Kwa hiyo waawidhum, wazoeshe hao, an yabtaidu fil baiti, wajiweke mbali wanapokuwepo nyumbani, yani sabi, kutokana na kutukana kwa kutoleana maneno hilo hilo we, kama walivyo watoto wa roho. Wallani, na kuapiza. Wa an naqli alhadithi, na kutokana na kuyaondosha mazungumzo, ilaika, kwako wewe. Wa an naqli alhadithi, na kutokana na kuyaondosha maneno, ilaika, na kuyaleta kwako. Fulani kanipiga, fulani kanifanyia hivi, unamkemea yule kwa sababu atakuwa fiti na ukimwachia. Tumefahamiana eh? Kwanza unamsikiliza mara mwanzo, kaleta kesi ya pili, unamhoji ilikuwaje, unamkutia kumbe ni mkosa, unamuongeza mikwaju. Tumefahamiana eh? Lakini ukimwachia siku zote, fulani kanipiga, tena wewe unakwenda kumtolea ukali yule, fulani kanipiga, fulani kafanya hivi. Hata unapokuwa shule ndio hivyo hivyo, au madrasa, kimeona mtoto analeta kesi tu, kwanza muulize, akizoea unamtia mikwaju, haji tena huyo. Tumefahamiana eh? Wa naqli alhadithi, na kutokana na kuyanakili maneno, ilaika, na kuyaleta kwako. Anacheza cheza na wenzake kidogo, huyo anakuja, dada kishanipiga, kumbe huwa yeye ndo aliyechokoza. Kwa hiyo uwazoeshe kwamba tabia hii si nzuri. Kwanza unamhoji, alikupiga kulikuwa kwa sababu gani gani? Alafu akiona hukumpa sapota, akipata mara tatu haji tena. Akizoea unamtisha kwa mkwaju. Wa an ghibati ba'dhihim li ba'dhi, na kutokana na kusengenyana wao kwa wao, kutoleana aibu aibu watoto wakiwa wengi nyumbani, wanaume au wanawake, au wanaume kwa wanawake. Mara mengine husema dada kazungumza na fulani huyo, tumefahamiana eh? Nimeona anapewa nini, anapiga simu. Wa an ghibati ba'dhihim li ba'dhi, na kutokana na kusengenyana wao kwa wao, kutoleana aibu zao, simuone vile hii ikawa nachukiana mle nyumbani. Wazoeshe wajiweke mbali na tabia hiyo. Innama hum bika, hakika sehemu nyingine hao ni wakwako, hao ni wakwako hao watoto. Innama, hakika sehemu nyingine, hum bika, hao ni wakwako mwenyewe. In istakamta stakamu, wewe mwenyewe utakapokaa sawasawa na msimamo wako mzuri kidini, istakamu, na wao watakaa sawa. In istakamta stakamu, wewe mwenyewe baba utakapokuwa umenyooka uko vizuri, hawakusikii sikii kusengenya sengenya wala kutukana tukana wala kuapiza apiza na tabia mbaya nyingine kuimbaimba, istakamu, na wao watanyooka, watakuwa na msimamo mzuri. Wa ini wajajta, Na kama utapinda kwa vile wao ni wewe, iwaju, watapinda. Umefahamiana eh? Wewe mwenyewe ni kazi yako kuzungumza tu mineno ovyo nyumbani isiyo ya maana, ndo huna msimamo mzuri. Kwa hiyo na wao watakosa msimamo mzuri. Wa in iwajajta, na ikiwa utapinda, tabia zako ni mbaya, ulimi wako unatumia linalokuja tu unasema, iwaju, na wao watapinda. Liannahum bilghalibi, kwani hakika hao watoto mara nyingi yaktaduna biabihim, humfuata baba yao wa kiume, lakini wa kike mara nyingi wanafuata tabia za mama zao. Ikiwa anamsikia anatukana tukana tu kama alivyo mama wengine, na yeye anazoea huyu. Kuna siku atakuja mtukana mumewe, kwa sababu ndiyo mafunzo aliyokuwa akiyapata kwa mama yake. Watoto wanawake wao aghlabu hurithi tabia za kimama. Nasalullah jalla waala, tunamwomba Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka, an yahfadha alaina alsinatana, atuhifadhie sisi ndimi zetu, wa an yaj'alana minal mu'minin billahi wal yawmil akhiri, na tujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wenye kumwamini Mungu na siku ya mwisho. Alladhina, ambao imma an yatakallamu bikhairin, ima watakuwa ni watu wenye kuzungumza mambo ya kheri, au yasmutu, au watakuwa ni wale wenye kunyamaza kimya. Lianna almuslima, kwani hakika muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye watasalimika waislamu wenzake kutokana na shari ya ulimi wake na kutokana na shari ya mkono wake. Tumefahamiana eh? Lianna almuslima, kwani hakika muislamu wa kikweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye watapata salama waislamu wenzake, min lisanihi, kwa kutokana na shari ya ulimi wake, hato waudhi, hato watukana, hato wapiza, yani hato walaani, hato wasaliti wakapata matatizo wahakadha wahakadha. Ulimi wake haukuwa ni balaa, umekuwa ni neema. Huyo ndio ni muislamu wa kweli. Lakini wayadihi, na mkono wake utakuwa ni sababu ya waislamu wenzake kuishi kwa amani bila matatizo na kupata salama kwa dunia na akhera. Ina mizunguko miwili hiyo, eh? Lakini kwa hapa tunaitafsiri hivyo kwamba lianna almuslima, kwani hakika muislamu wa kikweli anaye haki ya kuingia peponi, man ni yule ambaye salima almuslimuna, watapata salama waislamu wenzake, min lisanihi, kutokana na shari ya ulimi wake, wa yadihi, na kutokana na shari ya mkono wake. Mkono hautowapiga, mkono hautowadhulumu, mkono hautoashiria kwao kwa ubaya, lakini na ulimi hautoleta madhara kwa Waislamu. Huyo ndiye Muislamu wa kikweli. Hifdhul lisani, kuhifadhi ulimi. Hifdhul lisani, kuhifadhi ulimi. Tunaanza na kumalizia mlango huo. I'lamu ikhwani almuslimin, jueni enyi ndugu zangu Waislamu. I'lamu ikhwani almuslimin, jueni enyi ndugu zangu Waislamu, anna fulula alkalami, hakika maneno ya ziada, yani ziada za maneno, maneno yasiyo ya haja kuyasema. Taftahu lilabdi abwaban min asharri, hufungua kwa mja milango ya shari, kulliha, yote. I'lamu ikhwani almuslimin, jueni enyi ndugu zangu Waislamu, anna fudhula alkalami, hakika ziada za maneno, yani maneno yaliyokuwa hayana haja, wewe ukawa unasema sema tu. Taftahu lilabdi abwaban min asharri, hufungua kwa mja milango ya shari, tena shari wenyewe, kulliha, zote. Wa imsakan an fudhuli lkalami, na kujizuia kutokana na fudhuli lkalami, yani maneno ya ziada hayana faida, tena unasema sema tu kwa kuwa ndo ushakaa kwenye kigogo. Yasuddu tilka alabwabi kulliha, huizuia milango yote hiyo ya shari, eh? Wa imsakan an fudhuli lkalami, na kujizuia mtu kutokana na maneno ya ufedhuli, yani ya ziada kwa lugha nyingine. Yasuddu an tilka alabwabi kulliha, huzuia kutokana na milango yote hiyo ya shari. Kama husemi ovyo, basi utaiziba, yani utaizuia milango yote ya shari, kwa sababu umehifadhi ulimi wako. Wakad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama limuadhin, kumwambia Muadhi, wa hal yakubu nnasa fi nnari, hakuna kitu kitakachowamimina watu kwa wingi motoni. Hal bimaana ma, kwamba hapo inajuzu badala ya hal kukama. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri kiswali je, au unaweza ukatafsiri kwa maana ya ma. Wa hal yakubu nnasa fi nnari, hakuna kitu kitakacho wamimina watu wengi ndani ya moto wa Jahannam, ala wujuhihim, kwa kuangukia nyuso zao, au ala manakhirihim, au kwa kuangukia pua zao. Kwamba mtu anatiwa motoni hashushi kwamba labda kwa kamba, anasukumwa tu huko. Siku hiyo kutakuwa kuna malaika wamekamata jiti lina matawi mawili liko kama hivi. Kwa hiyo wale watu wa motoni wanawaelekea hivi tu, anasukuma vup, tahamaki wamekwenda mamilioni ya watu. Anakuja na hapa anapiga vup kwa lile jiti lenye matawi, anakuja huku wanasukuma hivi tu. Tumefahamiana. Hata akishazunguka hapa na kitu mtawi, pengine mtawi mmoja umefika mashariki na mmoja magharibi, umeelekea watu. Kwa hiyo lile jiti huku wamekamata huku, kwa hiyo sukuma vup, twende huko, kila kilichokaa mbele. Tumefahamiana. Hatimaye hata akimaliza hapana aliyebakia motoni na akawa hajaingia. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama limuadhi, ni kumwambia Muadhi, wa hal yakubu nnasa fi nnari, je, kuna kitu kitakacho wamimina watu wengi ndani ya moto? Naweza ukatafsiri hivyo, lakini kwa fasaha ya lugha ni hal kwa maana ya ma, inajuzu vyote vyote kilugha. Wa hal yakubu nnasa, hakuna kitu kitakachowamimina watu wengi ndani ya moto wa Jahannam, fi nnari, ndani ya moto wa Jahannam, Ala wujuhihim, na kuangukia kwenye nyuso zao, yani kiusauso, au ala manakhirihim, au kuangukia kipuapua. Lugha moja ndo ametumia Mtume. Illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa ni mavuno ya ndimi zao. Kwa maana, je, kuna kitu ambacho kitamimina watu wengi ndani ya moto waangukie kiusauso wa puapua kama sio mavuno ya ndimi zao? Hiyo ni tafsiri moja, na tafsiri tunayotafsiri hapa, hakuna kitu kitakachowamimina watu wengi motoni na kuangukia kiusauso au kipuapua isipokuwa ni mavuno ya ndimi zao. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Kwa hiyo ni wajibu kila mmoja ulimi wake au hifadhi kutokana na fudhuli kalami, ziada za maneno, yani maneno ya kifedhuli yasiyokuwa na faida yoyote. Kukaa tu hapo mkazungumza kuchekacheka, story story, namkutia mtu zinafika saa 6 basi yupo kakaa kitako, alipokaa hachoki, lakini kuswali dakika 5 kisha kereka, hana muda kukaa darasani kwa sababu ni vipofu. Watu wengi ni vipofu. Wewe angalia tu wakati kama huu, mvua ilionyesha leo, mtu anaacha kukaa msikitini, kwenye feni, kwenye matandiko, kwenye nyumba ya Mungu, mgeni wa Mungu, kujilea tu kama ni uradi baina al-maghribi wal ishai, iwe ndani ya maisha yake ni muda ambao haukupita bure mbele ya Mungu, ambao unakwenda kumtolea ushahidi mwema. Lakini mtu yuko tayari muda huu awe kakaa mahali asipoona apitaye kuwa ni nyoka au ni nge, analiwa na mbu maskini kwenye matope. Kipita utawaona watu wamo nyumbani, hakai kwa sababu hana mazoea kukaa nyumbani akapata salama, ye nje nje tu, haoni kwamba ndo kutwa nishamwasi Mungu, angalau muda huu nikakae darasani, huenda Mungu akanipa radhi zake. Watu hawana moyo huo, lakini huko alikokaa usije ukadhania ndo ametulizana, piga domo tu. Tumefahamiana, hasara kubwa. Sasa tunamalizia kwa kusema wa kathiru min almaasi, na maasi mengi, innama, hakika sehemu nyingine, yuliduha fudhulul kalami, yanazalishwa hayo na maneno ya ziada. Wa kathiru min almaasi, na maasi mengi, innama, hakika sehemu nyingine, yuliduha fudhulul kalami, yanazalishwa hayo na maneno ya ziada. Kwa maana maneno yasiyo ya maana ndiyo yanazalisha maasi yale. Kimaana yuliduha fudhulul kalami, yanazalishwa hayo na ziada ya maneno. Fululu ni failu, lakini tunatafsiri kuchunga maana. Wanadharu, na kuangalia. Maasi mengi yanazalishwa na kuzungumza ovyo tu, lakini wanadharu, na kuangalia. Wahuma, na mawili hayo, kuzungumza ovyo na kuangalia wanawake ma wanaume mtu alipokaa, jambo ambalo Mtume kalikataza, tutaona huko mbele. Wahuma, na mawili hayo, fudhulul kalami wan nadharu, ausau madakhili shaitani, ndiyo maingilio mapana ya sheitani anaowaingia watu kuwapoteza kupitia kusema ovyo na kuangalia yale ima yule ambaye si halali kumwangalia. Wahuma, na mawili hayo kusema ovyo, wanadharu, yani na la pili hilo kuangalia, ausau madakhili shaitani, ndiyo maingilio mapana ya sheitani yanayowapotezea watu.
Kwa sababu ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atidu, hatamki mtu lolote analolitamka isipokuwa mbele yake, ni mchana iwe usiku, raqibun atidu. Kuna raqibu na nani na atidu, wanachunguza, wanaandika. Sasa fikiria mdomo wako kwa kutwa nzima umesema maneno mangapi? Yapime yeye mwenyewe, yapime uone, je, yamefikia nusu kwa nusu, kwamba kuna mema umeyazungumza kupitia ulimi au mabaya? Kama nusu kwa nusu, jidhanie mwenyewe ushafeli kwa siku ile. Lakini na kama utakutia mabaya ndiyo mengi, yakichanganywa maneno yako ndo haya ya mchana kutwa, mabaya yatakuwa ni mengi, napo umefeli. Wala yanju min sharri lisani, wala haokoki mtu kutokana na shari ya ulimi. Wala yanju, wala haokoki min sharri lisani, kutokana na shari ya ulimi, kwa sababu ulimi una shari nyingi. Humu tutaona zaidi ya 10, lakini nafika 19 madhambi yanayofanywa na ulimi, na ndio dhambi ya kwanza hapo tutaiona ni swali zima la kusengenya. Wala yanju, wala haokoki min sharri lisani, kutokana na shari ya ulimi, akasalimika na shari yake, illa man rahimahullah, isipokuwa yule ambaye Mungu atamrehemu. Fala yutlikuhu, hatauachilia ulimi wake. Fala yutlikuhu, hatauachilia ulimi wake, illa fima yanfauhu, isipokuwa kwa lile ambalo litamletea manufaa yeye, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Fala yutlikuhu, mtu kama huyo hatauachilia ulimi wake ukawa unasema tu maneno ya vichekesho ovyo, illa fima yanfauhu, isipokuwa mtu kama huyo ambaye Mungu kamrehemu, yeye hatoachilia ulimi wake isipokuwa kwa yale ambayo yatamletea manufaa fi dunya wal akhira, katika dunia na akhira. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Mwanzo tumeanzia kuhifadhi ulimi, na inshallah tutakuja kufungua mlango sasa tuone yale madhambi ambayo huwa yanafanywa na ulimi moja baada ya moja, na tuone madhara yake yalivyo. Kwa hiyo kwa leo hii tutaishia hapa, na inshallah tutakuja kuendelea kwenye darasa lijalo kwenye mlango huo unaofuata, hifdhul lisani anil ghiba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidin wa jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.